Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameutaja mradi huo kuwa una thamani ya dola za Marekani bilioni 3 na kongani hiyo ikiwa na ukubwa wa ekari 2500 ikitarajiwa kuwa na zaidi ya viwanda 200, ambapo kwa sasa ina viwanda 12, 6 tayari vikifanya kazi na vingine vikiwa katika hatua tofauti za ujenzi, ikiwa ni sawa na asilimia 15 ya lengo kuu la ujenzi wa viwanda.
Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000. Eleweni kwamba tuna matarget ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo katika eneo lile la Kwala Industrial Park kuna matarajio ya kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 50,000 na zile zisizokuwa za moja kwa moja zipatazo 150,000. Mpaka hivi sasa Watanzania takribani 311 wameshapata ajira katika viwanda vilivyopo. Kwa hiyo vina viwanda nimesema hivi 6 vimeshaanza kufunguliwa na Watanzania takriban 311 wameshapata ajira hizo. Kazi inaenda vizuri katika eneo hilo. Kama nilivyosema ni kwamba tarehe 31 tunaenda katika uzinduzi wa hii kongani kubwa ambao ni uchumi mkubwa sana, unaweza kusema uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Katika hili naomba nimshukuru sana ndugu yangu Johnson ambaye yeye ndiyo mkurugenzi mtendaji wa Sinotang, ambayo sasa Sinotang imeungana na wadau wenzao, ndio maana imepatikana hii inaitwa Kwala Industrial Park. Mwanzo ilikuwa inajulikana kama Sinotang peke yake, lakini sasa hivi kutokana na uwekezaji sasa inaitwa Kwala Industrial Park badala ya jina lile Sinotang, ambayo ndugu yangu Johnson ndio mtu muhimu sana, ambapo mawazo yake naye yalisaidia sana katika uwekezaji katika mradi huu. Mradi huu utakuwa na faida kubwa sana na hasa kuzalisha ajira kwa Watanzania, na kama mnavyojua ni kwamba lengo letu kubwa ni kwamba kuitengeneza uchumi, lakini hali kadhalika kutengeneza ajira. Lakini lingine ni swala zima kutengeneza uchumi ama kuongeza pato la taifa letu kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana katika mchakato wa uwekaji wa ajira ya msingi hili la Kwala Industrial Park utatengeneza mazingira wezeshi sasa kwa vijana wetu kutengeneza ajira, lakini hali kadhalika kuongeza pato letu la uchumi kupitia viwanda. Tunaomba tuchukue fursa hii kushukuru sana mkoa wa Pwani kwa sababu ni mkoa ambao umejipambanua katika upande wa viwanda. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya na wananchi wote wa maeneo hayo ambao kwa kweli wamejipambanua sana katika suala zima la ujenzi wa viwanda, ambao takwimu zinatueleza kwamba mwaka 2020 kulikuwa na viwanda 1337, lakini kasi kubwa iliyofanyika katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita tumepata karibuni viwanda vimefikia sasa hivi 1661 2025, ambao tumekuwa na ongezeko la viwanda 244. Kwa awamu ya sita imeendelea na kasi hii kubwa, ambao katika hivyo viwanda hivyo vyote viwanda 178 ni viwanda vikubwa, viwanda 35 ni viwanda vya kati na viwanda vingine vya hadhi tofauti tofauti. Tunatarajia kwamba ujenzi huu wa viwanda utaendelea katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Pwani, lakini kubwa zaidi ni swala zima la katika eneo la Kwala Industrial Park ambao tunaenda kuzindua au kuweka jiwe la msingi katika eneo hilo. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba kutengeneza viwanda vipatavyo 200. Kwa hiyo imani yetu kwamba mara baadhi ya uzinduzi wa hii kuweka jiwe la msingi Kwala Industrial Park tutaweza kuvutia watu wengi ambao watakuja kuwekeza katika eneo hilo. Katika hili naomba niwaombe wa Tanzania, jambo hili ni jambo la kihistoria kubwa katika nchi yetu. Sasa kwa mara ya kwanza tunaenda kuwa na tukio moja kubwa mahususi la uwekaji wa leo jiwe la msingi katika eneo hili la ujenzi wa kongani za viwanda. Imani yangu wa Tanzania wote, hasa wale wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, tutashiriki kwa pamoja katika shughuli hii kubwa na adhimu ambayo tunaona kwamba ni kilele, ni taswira nzuri kwa taifa letu katika upande wa uchumi. Na matarajio yetu ni kwamba tunatarajia kuwa na watu wapatao kati ya 40,000 mpaka 50,000 katika siku ya tukio, kwa sababu itakuwa ni tukio kubwa sana la kitaifa.
Lengo la mradi huu ni kuwa kitovu cha uhawilishaji wa teknolojia ya viwanda nchini vyenye kuchakata malighafi nyingi za Tanzania na kuziongezea thamani kabla ya kuziuza na kuacha uuzaji wa malighafi nje ya nchi, na kuitaja kuwa ni fursa kwa Watanzania katika sekta zote za kiuchumi na kijamii.
Ukienda eneo kwa mfano la Kwala Industrial Park, kuna barabara kubwa ya zege ambayo ni barabara ya mfano ya zege iliyotengenezwa kutoka pale Vigwaza mpaka unaingia pale Kwala Industrial Park. Lakini kivutio kingine kuwepo kwa access ya swala zima la usafiri, hasa usafiri wa treni. SGR iko pale, lakini kuna dry port iko pale ya Kwala. Sasa manake sasa hivi itakuwa mizigo ikifika hapa, baadaye tunaona hii congestion sasa hivi iko Dar es Salaam, itapofunguliwa pale baadaye tutaona tutapunguza sana changamoto hii, manake tutawahitaji watu wengi sasa, hata kama dry port zingine wakiwa zile ICD cargoes waende wakazijengee maeneo ya kule zaidi, na hii itapunguza sana zima na msongamano wa magari katika. Kwa hiyo tuna kongani takribani 7, lakini tuna SMEs nani zile nani za kiuchumi, maeneo maalum ya kiuchumi karibu yapo matano. Hayo manake vile vile tuna hii ya NDC Industrial Park, nakumbuka pale mkifika Kibaha pale kwa kulia kuna NDC Industrial Park, lakini ukifika Mlandizi pale kwa kushoto kuna Industrial Park zingine.
Kwa hiyo tunazo takriban ziko 7, lakini hii yani Kwala Industrial Park ndio imeshajipambanua sasa hivi kwa sababu uwekezaji mkubwa unaendelea katika eneo lile.
Now we have finished the first phase, which is 500 acres of construction. And this park, we have already had 12 factories, which 7 factories already in production, 5 factories under construction. These 12 factories occupy the land has a land size of 1 million square meters, which is 250 acres. They have taken the land. So it's a big achievement so far. And these 5 factories, let me introduce. We have got a waterproofing material factory, cosmetics, garments, bed materials, lubricants, refrigerators, road safety materials. These are in production. And other 5 factories, including solar panel and batteries, 2 steel factories, 1 cable manufacturers, and 1 EV three-wheeler vehicles. So the 5 factories are under construction. So these 12 factories, by end of this year, will be in full production. And the Kwala Industrial Park is in line with Her Excellency's vision to transform Tanzania into an industrial powerhouse in the world and in Africa in general. So, and the country under Her Excellency's leadership is going for industrialization. The country's third national plan and the fourth national plan is very clearly stated that Tanzania is going to be a semi-industrial industrialized country. And also in the national plan of 2050, Kwala Industrial Park in this Kwala Investment City is already clearly stated that there will be becoming international industrial and logistic center.
Faida za mradi ni pamoja na kuzalisha ajira kwa Watanzania, kukuza pato la uchumi, kusisimua shughuli nyingine za kiuchumi na kuwajengea ujuzi vijana namna ya kutumia mashine za teknolojia za kisasa.